Tuseme kwamba tutazungumzia mwaka 2016. Nyinyi TPBO na organization nyingine za masumbwi, labda nyinyi mmepanga kufanya nini na mnaona kifanyike nini ili kuweza kuboresha mapambano hayo ya ngumi za kulipwa?
Katika Tanzania.
Ndio, hata nje mkipanga kupeleka masumbwi na Okay, sawa.
Kwa nje hatuna shaka.
Kwa Tanzania
Kwa nje kuko vizuri kwa sababu hatuandai sisi.
Okay.
Wanaandaa wazungu alafu wanaalika mabondia wetu wanakwenda kucheza wanawalipa.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa napenda sana, na Mungu akipenda, hawa watu wa makampuni hao wajaribu kufikiri mara nne nne kwamba hii mpaka lini watu katika nchi moja, wateja wetu hawatubagui, kwa nini si hatuwasaidii? Inatakiwa wafikie wakati huo kwamba umoja wa Kitanzania una hatubaguani kwa sababu tu hatubaguani kwa kabila, hatubaguani kwa dini zetu, hatubaguani kwa vyama vyetu, mpaka anapofika wakati muafaka wa uchaguzi labda ndio hivyo. Kwa maana hiyo tunaheshimiana, tunapendana. Lakini haya makampuni yanayotoka nje kuja kuwekeza humu alafu yanatubagua si kwa kupitia michezo, huu ni ubaguzi mbaya sana ambao kama viongozi wa awamu ya tano hawataukemea.
Kwa ujumla, kwa kifupi, mnataka udhamini kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti.
Ndio sisi tunafanya nao biashara.
Okay, sawa. Nyinyi wenyewe sasa mipango yenu ukitoa mambo ya udhamini.
Hivi Evans, juhudi zinaonekana. Tunafanya juhudi za kutengeneza mapambano mpaka vijana wa kuinua vipaji mpaka vijana wadogo wanacheza. Tunafanya juhudi mpaka kwenda kuwaomba majirani watupe chakula, kwa maana wa mapromota wa Ulaya wawape mabondia wetu mechi. Hawa wenyewe haoni macho, hao wakurugenzi.
Okay.
Haoni.
Sawa.
Mpaka tuambie jamani, tumshike mabango twende kwa Magufuli tuambie tunabaguliwa kwa mchezo wa ngumi. Sisi hatuwezi kufanya kazi hiyo.
Okay, sawa. Maana muda wenyewe mchache na kama dakika 2 tu zimebakia. Tanzania na jumla wana masumbwi wangapi wa kulipwa?
Wako wengi. Yaani ni sekta pana sana. Kila mkoa unaoona wa Tanzania una mabondia sio chini ya 50 60.
Oh.
Kila mkoa, nimetembea mikoa mingi sana Tanzania hii. Na wote tunawahamasisha wacheze wapate riziki zao. Na tunawaangalia kwa kuwatafutia mapambano mengi nje ya nchi, hatubagui. Mwambea anakwenda Urusi, sijui Arusha, anakwenda sehemu ngapi. Tena tuna mahusiano mazuri sana na watu wa sehemu mbalimbali. Sema hivi, wanakata tamaa ya kufanya mazoezi kwa sababu kwa mechi za ndani ambazo ndio za kutengeneza rekodi ili wapate mapambano nje zinakuwa chache. Mapromota hawana misaada ya wadhamini, japo wa kusema hivi, naweza kuambia kuna kampuni moja inaweza kuambia tunadhamini sisi, kumbe nakupa gari tu ya matangazo. Sasa gari ya kutangaza leo kuna hivi au muziki ukaweka kwenye ukumbi, au unasema umetangazwa, promoter anakutangaza kwenye maredio wiki mbili, hata aibu huoni. Kitu cha shilingi 150,000 unaweza kwenda kodi muziki, mtu anatoa gari anasema nimedhamini.
Okay. Mwisho kabisa, sekunde zimebakia. Wewe kama mtaalamu masumbwi, unafikiri kuna mwaka ujao unaweza mwanasumbwi mwingine akafikia level ya kina Cheka, kina Mashali?
Wako wengi, lakini mimi nilichokuwa nafikiria kitu kimoja. Kwanza tuombe msaada mkubwa sana uende kwenye ngumi za ridhaa, wakawekeze kule kwenye ngumi za serikali.
wakawekeze huko,
Ile ndio mali ya serikali ambayo waziri anawakabidhi bendera, wanakwenda nje kuwakilisha nchi. Sisi ngumi za kulipwa hatuwakilishi nchi. Bondia anawakilisha biashara yake.
binafsi.
Akipigwa Tanzania haiathiriki, hata akishinda Tanzania haipati faida.
Okay, asante sana. Lakini nimesikia wanaenda Olympic, ingawa bondia wao ndio wanatafuta. Nashukuru sana ustadhi, nikutakie kila la heri, nikutakie kila la najua mimi na wewe tutaendelea kukutana katika mambo yetu ya stories hapa na pale, katika kuzungumza mambo masumbwi, na 2016 iwe ya baraka na amani tele kwako.
Na mimi nashukuru. Nashukuru sana. Asante. Asante, asante.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Haya, msikilizaji wa mtazamaji wa TBC1, kuna kitu nimesema msikilizaji mara nyingi kwenye radio, kwa hiyo hapa ni mtazamaji. Sina la ziada kwa niaba ya wote ambao nimekushiriki nao asubuhi katika kipindi cha Jambo Tanzania, mwenzangu Reginald Ndesika ambaye amesoma taarifa habari, huko nyuma kuna Dickson Makobe, Walter na vile Damas Kamala na mwenzi Anna Mosioke na Jen John ambaye alikuwa katika kipindi cha radio kule katika asubuhi hii, na msimamizi wa matangazo ya asubuhi hii Mwasu Swale. Sina la ziada, naitwa Evans Mhando Mr Names, nikutakie weekend njema, endelea kutazama na kusikiliza TBC kwenye ukweli na uhakika.